Ayan. Haya, twende ukurasa wake tusome kidogo tu nisiwachoshe. Anaandika matukio ya mwaka 255. Hii hapa. Imamu Dhahabi kwa ufupi ni mtu ni alim mashuhuri sana, ni katika wanafunzi wa nani? Labda Ibn Taymiyyah kama sikosei, na amesherehesha kitabu cha Al-Hakim Nishapuri Mustadraku Sahihain. Ni mtu mzuri katika rijali, ilmu rijal. Sasa huyu ni alimu wa ilmu rijal, ni biographer, anajua uongo na kweli, biographers, mutarjim, ni alimu rijal, anaandika kitabu, anamtaja Imam Al-Mahdi alayhi salam na tarehe ya kuzaliwa kwake. Sasa kama marafidha ni waongo, wewe Imamu Dhahabi vipi unaandika mtu kazaliwa? Naona anasema Abu Bakar Ahmad bin Mansur, anasema huyo watu waliozaliwa mwaka huu ni hawa, anawataja wengi tu, halafu anakwenda mpaka anasema Amr bin Muslim Nishapuri, Azahid wal Muntazar Muhammad bin Hasan bin Ali Maasum Rafidha, kwamba na yeye kazaliwa mwaka huu. Sasa ndio ningekwambieni mara nyingi kwamba hawa wamefanana na Mayahudi na Manasara, yaani haki imo katika vitabu vyao, lakini ile haki wanaikataa au haki hawataki isomwe. Na ndio maana kila ambacho wanatulaumu sisi watakuwa wao wamekiandika kwa njia nyingine. Sasa tunaposema kwamba ukhalifa wa Imam Al-Mahdi alayhi salam ni continuation ya ukhalifa wa Nabii Adam na wa mitume wote, hatujasema uongo sisi, kwa sababu ukienda katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, anamalizia kuna kiumbe kinaitwa Dajjal. Mmesikia nyinyi? Kiumbe hichi Dajjal kiko tokea wakati wa Nabii Nuhu, na kila mtume aliyekuwa anakuja anawahadithia umati wake juu ya fitna za Dajjal. Na katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alitokezea mtu katika Waarabu akiitwa Tamimu Dari, ambaye ni rajulun kana nasrani, alikuwa ni Mkristo huyu bwana kutoka Yemen. Walisafiri yeye na kabila lake la Bani Judham kama sikosei. Waliposafiri katika bahari, chombo chao kikapotea. Hadithi hiyo iko katika Sahihi Muslim. Sahihi Muslim, huo ni msahafu wa pili wa Ahlusunna wal Jamaa. Wama adraka ma Sahihi Muslim. Kwa hivyo hadithi hiyo imo katika Sahihi Muslim, katika mlango wa fitan, anatajwa huyu Dajjal, anatajwa Tamimu Dari.